Refresh.
Kwenye front page bana, leo tunaye msanii kutoka WCB Wasafi, na moja kati ya wasanii ambao wakipanda kwenye jukwaa lolote la Wasafi Festival wanaua bila maelezo. Hatuhitaji kumzungumzia sana kwa sababu you all know ni jinsi gani Selemani Mshedede Mbosso Khan vile anavyofanya kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Na kitu kimoja ambacho watu wengi tumevutiwa navyo ni jinsi gani anavaa uhusika wa Selemani, the way anavyovaa, the way anavyokuja, the way anavyovibe. Tunapenda. Sasa swali la msingi tukasema okay, the way unavyokuja na haya mavazi ya tofauti tofauti hivi, kwa nini bana usije na hii kitu labda pengine ikaja na collection au ikawa ni haya mavazi yakapatikana dukani? Msikilize Mbosso huyu hapa the way anavyosema.
Mtaani nitagombana na watu, wapelekee wana mtaani hawezi kuvaa hizi. Kusema kweli hata mimi sishauri watu wavae mtaani. Si wenyewe tunavaa kwa sababu ya show, kuleta mvuto wa show na ubunifu kidogo, unaelewa mambo ya show kidogo. Lakini sijashauri kwamba eti watu sasa wasivae mtaani wasitimbie. Unaweza kuonekana kama umekuwa mwehu sasa.
Kutakuwa na matoleo tofauti tofauti ya sale outfits.
Sijafikiria bado, nisiwe muongo, lakini kwa sababu Mchaga naye umezungumza, nitaliweka kichwani leo nilifanyie kazi. Na baridi sana. Kweli nguo nisingeweza kukaa nao muda wote, ningekufa hapa.
Bwana, experience umeiona by the way ya Sumbawanga hapa. Nataka mniambie utofauti wa mwaka ule 2018 tulivyokuja festival ile na this time around.
Naona leo watu wameongezeka hapo wengi sana, nimekuta nje watu wengi, ndani watu wamejaa zaidi. Naona leo watu ni wengi sana. Zaidi ya mwaka 2018. Vibe pia watu wana mizuka ya kutosha. Nafikiri kwa sababu hawajatuona siku nyingi na tumetoa mangoma mengi mapya hajafika, hatukuja kuperform. Kwa this time tulivyokuja hapa kidogo imeongeza chachu ya kuona performance ambazo zina ushirikiano baina ya msanii na audience. Yeah. Nafikiri hivyo.
Bwana, tunaelekea Mbeya na Mbeya kinaenda ku happen. By the way, tutakuwa na bonge moja la pre-party pale City Pub. Zungumza na wakazi wa Mbeya.
Mbeya kama wiki mbili nyuma nilitoka hapo, nilikuwa na show hapo, walinipokea vizuri sana. Kwa ipo hapo si Mbeya nyumbani sasa hivi. Kwa mimi na shauku ya kurudi tena nikaone sasa mwitikio mkubwa. Maana nilienda kipindi sele lina siku kama 5 hivi. Sasa hivi naenda sele tayari ishafikisha kama mwezi hivi yani. Kwa najua litaenda kufanyaje pale.
Refresh.